Wazungu kwa lugha yao ya Kiingereza atakuuliza, do you have a home? Where do you live? Kwa maana kwamba unaishi wapi? Una kwako au unakaa wapi? Sasa katika hayo bado tunaulizanaga maswali kwamba hivi kati ya nyumba na gari, hivi tuanze kumiliki kitu gani? Ukipata jibu utaendelea, lakini leo nimekuletea listi ya mastaa ambao wanaishi nyumba za kupanga na kodi zao ni kubwa, lakini kimsingi wanasubiria kujenga magorofa yao. So namba 10 kama unavyomwona hapo ni Aunty Ezekiel ambaye anakaa nyumba ya kupanga, lakini nikuibie siri ni kwamba Aunty Ezekiel yupo kwenye ujenzi ambao huo ujenzi ndio utamsaidia yeye kutoka hapo kwenye nyumba ya kupanga ambapo of course anatumia hela kubwa au hela ndefu zaidi ili aweze kuhamia kwenye mjengo wake. Nikuibie siri nyingine ni kwamba anachoenda kuporomosha Aunty Ezekiel pia ni gorofa. Gorofa kwa maana ya kwamba ana hela ya akiba ambayo ameiweka, kwanza amenunua kiwanja, so anakaa nyumba ya kupanga akisubiria swala zima la kukamilisha kila kitu ili aweze kuhamia kwenye nyumba yake. So Aunty Ezekiel bana, kwa dola za Kimarekani analipa 1195, ambayo kwa mwezi unaweza ukasema hii ni milioni 3. So ukichukua milioni 3 kwa mara miezi 12 ambayo ipo kwenye mwaka mmoja, inamaanisha Aunty Ezekiel anaweza kutumia milioni 36 kwa mwaka mmoja kwenye swala zima tu la kodi. Bado hajala, of course, ana nono, ana kuki, hajavaa, hajafanya nini na nini, ingawa anafanya biashara ya product za Murua na kijana wake hapo of course sasa hivi amebahatika kuwa ambassador wa maduka mbalimbali, Kids Empire na vitu kama hivyo. So Aunty Ezekiel yuko hivyo, so anasubiria kujenga gorofa lake, that's why anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Namba 9 yuko Kajala Masanja. Of course Kajala naye ni moja kati ya mastaa ambao kimsingi bado hana kwake, yani nyumba yake bado ipo, iko sehemu inamsubiri aende akaiende. Na most wa hawa mastaa ni kwamba ana kiwanja kipo kwenye ujenzi. Kwa huku tunaona mbona Kajala sasa hivi haonekani, mbona Kajala yuko hivi na vile, lakini Kajala yuko kwenye mipango mikubwa sana. Of course hii yote ni ya ujenzi wa nyumba yake mwenyewe. Kama sio gorofa basi itakuwa nyumba moja yenye quality ya kwenda kabisa. So nikuibie siri. Lakini Kajala kwa mwezi mmoja anatoa milioni 3,200,000. So hela inamtoka nyingi sana, is almost milioni 36 na laki kama 8 hivi ukizidisha zidisha hapo kama hesabu zimekaa vizuri. Wengine tuliambiwa tutaenda mbali na hapo ndipo tulipofika. So Kajala pia yuko kwenye listi hii ya mastaa wanaokaa nyumba za kupanga, huku pia kama nilivyokuambia wanasubiri kujenga mijengo yao. Yaani kuna ipo wiki, ipo siku mwaka huu tutaona tu watu wanapromosha mijengo ya maana, kwa sababu tunavyowaona kwamba mbona haonekani, mbona hatrend, ila kuna sehemu yupo ametulia anasubiria wakati sahihi, alafu aje kuambia bwana, wakati ule mnanitafuta basi nilikuwa huku bwana, nilikuwa najenga. Sawa eh? So iko hivyo. Tuanze kwa namba 9, I mean namba 8, ambapo hapa tunakutana na Jacqueline Wolper ambaye yeye pia anakaa nyumba ya kupanga, lakini ameshaanza kujenga na mjengo wake tumebahatika kuona. Mchaga huyu bwana ana hela ya mipango, yaani kila kitu ambacho kiko mikononi mwake ni cha mipango mikubwa sana. Kama unavyoona hapo alikuwa yuko kwenye nyumba yake ambayo anaijenga. Bwana, hiyo taa kwanza tuachane na yeye tu. Ukienda hapo nyuma kuna taa moja kali sana. Of course ni mgorofa ambao kama nilivyokuambia kwa mastaa waliopita kwamba wako kimya kwa sababu wanaandaa mijengo yao. So huyo hapo Jacqueline Wolper ambaye kwa mwezi hapo kwenye nyumba ya kupanga ambayo anakaa analipa kodi ambayo ni zaidi ya bilioni 3. Da, maisha hali. Sasa hii ndio picha kamili. Picha, habari picha wanasema. Sawa bwana. So Jacqueline Wolper yupo kama hivyo, na huo ndio mjengo ambao nilikuwa nakuambia hapo, mjengo mpya kabisa ambao bwana we ukiangalia tu hivi unaelewa kwamba mwamba huyo hapa. So hiyo ndio nyumba ambayo Wolper yuko kwenye ujenzi, na Wambea alikuwa anasema bwana huyu hajarudiana na Rich Mtindo na kila kitu, lakini Rich bwana kwenye Comments hapa kwenye hii post alisema, bwana, nashukuru sana umetumia hela yangu vizuri, na ndio akarudi kutoka China baada ya hili jengo kuonekana. So wakati tunasema wapo huko sijui hawaonekani, but they had plans na hizi ndio plans. Sasa kama unavyoona hapo familia imekamilika kabisa na kila kitu kinaenda fresh. So Jacqueline Wolper kwenye nyumba anayokaa nimekwambia analipa zaidi ya milioni 3. So kwa mwaka yeye pia anaweza katoa zaidi ya milioni 36, ambayo ukiangalia inawezekana ikawa ni kama sehemu ya ujenzi wa hii nyumba yao mpya. So namba 8 yuko Jacqueline Wolper. Twenzetu namba 7 ambapo hapa tunakutana na Chino Wanaman. Chino Wanaman. Yes, Chino pia yupo kwenye hii listi bwana. Tunajua alisepa kwa Marioo lakini hakujenga. Alienda kwenye nyumba ambayo ameipanga, pia ni nyumba kubwa kinoma. Ile nyumba bwana yeye pia amepanga. So kwa mwaka anaweza kutoa milioni 36, yani kwa mwezi anatoa pia milioni 3. Ni kama nyumba zote zimepania kuanzia milioni 3. Sawa. So hivyo ndivyo ambavyo Chino anaishi. Anatoa milioni 36 kwa mwaka, na ujue tu kwamba Chino basi hela ipo. Sema madansa na nini. Chino anapiga mziki, Chino anapiga video kali kabisa, Chino anapiga matangazo. So now you understand kitu ambacho nilikuwa ninakwambia. So Chino yupo pia kwenye list hii kwa sababu bado hajajenga. Yeye ameanza kuanza kumjengea mama yake na mama yake na Bill, yani yule rafiki yake ambaye alikufa kwenye ajali ambayo walikuwa wote kwa pamoja. So hapo hapa iko sawa kabisa. Tunaenda kwa namba 6 ambapo hapa tunakutana na The African Princess, yani Nandy, ambaye naye bana kimsingi bado tuseme mjengo wake haujakamilika. Yes, mjengo wake haujakamilika, ambapo ye kimsingi kwa mwezi anatoa milioni 2,500,000 kwenye huu mjengo ambao yupo bwana. Ni mjengo mmoja mkali sana. Kama unamfuatilia Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakumbuka ile siku ambayo alikuwa ametoa ngoma ya Raha, bwana alikuwa anamwandalia Billnass breakfast. We, ile nyumba kwanza kutoka jikoni mpaka juu ni parefu kidogo. Anyways, yote haya ni kukuonyesha kwamba nyumba anayokaa ni kubwa, lakini at least tukiangalia hapa tunaona kwamba kodi yake kidogo ndo iko chini, yani milioni 2,500,000 ndio bei ambayo Nandy analipa kwenye hiyo nyumba ambayo anakaa. So huyo alikuwa namba 6 wetu bwana. Namba 5 tunakutana na Marioo ambaye bwana kwa mwezi yeye, I mean kwa mwaka anakamilisha milioni 500 kwenye nyumba ambayo anakaa. Huyo ni Marioo ambaye tunamwongelea sasa hivi. Zaidi ya milioni 500 zinamtoka kwenye nyumba ambayo anakaa, na hii ni kwa sababu nyumba anayokaa ni kubwa sana na anakaa na watu wengi sana pia. So if you didn't know, now you know. Ni ghorofa moja kali sana, kubwa kabisa nyumba ambayo Marioo anakaa. So hii ina justify kile ambacho kinaendelea. Of course tuseme hapo ndio pale nje pana nafasi kubwa pia, nafasi kubwa ya kutosha kabisa. So inawezekana hii bei iko sawa kabisa, iko sawia kwamba Marioo analipa zaidi ya milioni 500 bwana kwa mwaka mmoja kwa ajili ya sehemu tu anayokaa hapo. Hajavaa, hajamhudumia Paula, hajampa zawadi ya birthday mama mkwe. Hayo mengine yanipite. Twenzetu kwa namba 4 ambapo tunakutana na Zuchu ambaye kimsingi naye anakaa nyumba ya kupanga, ingawa amenunua kiwanja Zanzibar na atajenga, hilo liko assured kwa sababu yo baba. Of course anafanya vitu vingi sana kwenye mziki wake na kazi ni kubwa sana. So kimsingi Zuchu kwenye nyumba ambayo anakaa analipa zaidi ya dola 1600 za Kimarekani. Ukizileta kibongo bongo bana ni kama milioni 8 kwa mwezi. Na maana We ni hela kubwa sana ambayo anailipa. So kwa mwaka anaweza akatoa zaidi ya milioni 50 kutokana na vitu ambavyo vipo na ukubwa wa nyumba yake. So dola 1600 hivi na kuendelea, ambazo kitizia zinaweza kaja kwenye milioni 4 hivi ya ambayo ukizidisha mara miezi 12 ni kama milioni 50, 48 mpaka 50. Huyo ni Zuchu bwana, Zuhura mwenyewe, mtoto wa Umar Kopa. Anakaa nyumba ya bei hiyo hapo. Of course nyumba yake ni kubwa sana, afu ni nzuri, ni kali pia. So now you know, if you didn't know, now you know. Sehemu ambayo Zuhura anakaa ni ya bei hali kweli kweli. Alright, so tuendelee na list yetu, tupande tupande mpaka tufike namba 3, ambapo hapa tunakutana na Chui. Siku hizi mnamuita mzee wa remix, lakini alisema neno na lilikuwa lina mantiki kinoma noma. So Rayvanny anakaa nyumba ya kupanga bwana. Sio kwa ubaya, lakini of course kama nilivyokuambia, yani wanaonekana kama hawana mipango, lakini ipo siku watakuja kudondosha mijengo hapa, wote tutabaki tunaulizana amejenga saa ngapi? Alafu mtaanza kuwaita yale majina ambayo huwa mnawaitaga kipindi ambacho unakuta tu mtu kashajenga, yani huelewi ilikuwaje. Tutaanza kuuliza majirani, ameanza lini? Ameanza muda kama mwezi na vitu kama hivyo. So Rayvanny nyumba ambayo anakaa kwa mwezi analipa zaidi ya milioni 6,200,000. So Rayvanny kwa sehemu anayokaa anaweza akalipa kodi ya milioni 6,200,000 kwa mwaka, ambayo ni zaidi ya milioni 75 kwa mwaka mmoja. I mean, kwa mwezi anaweza kalipa milioni 6,200,000, kwa mwaka ni zaidi ya milioni 75. Ukizidisha hapo ni hela nyingi sana. So kwa mastaa bwana, milioni 75 inaenda kwenye kodi tu, alafu anapita hivi. Sasa sorry. Anakuwa bado hajawalipa hao washikaji hao mabodyguard, sijui dancers, sijui watu gani gani, na Harmonize amefanya collab nyingi sana, nyingine zilimlazimu wasafiri na vitu kama hivyo. So milioni 75 anamtoka Rayvanny kwenye kodi tu, alafu anapita hivi. Anyways, tuendelee na namba 2 ambapo hapa tunakutana na Harmonize, ambapo Harmonize kimsingi bwana anakaa nyumba kubwa sana, na nadhani watu wengi ambao Harmonize huwa anajirekodi sana, mara yuko parking wakati ametoa ile double release. Moja kati ya ngoma ambayo alitolea pale nje ni Hawaniwezi, alikuwa kwenye parking. So unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo Harmonize kwanza eneo lake ni kubwa, swimming pool ya kutosha, alafu parking pia ni kubwa kabisa, na ana studio humo ndani, headquarters za Konde Gang zipo hapo ambapo anakaa. So alikuwa anasema kwamba ana mpango wa kuinunua ile nyumba, let's see itaenda wapi. Lakini kwa mwezi anaweza akalipa zaidi ya milioni 8,500,000 kwa mwezi, ambayo ukizidisha kwa miezi 12 ni kama bilioni 3.5. Bana, hatari sana. Kwa hiyo analipa zaidi ya bilioni 3.5 kwa mwaka mmoja. Hii ni hali yake halisi, hela ipo bwana, si ni CEO au sio bana? So tukamilishe listi hii na Diamond Platnumz ambaye ndiye anakamata namba 1. Of course Diamond analipa kodi ya nyumba pamoja na thamani ya nyumba ambayo kidogo inafanana na Harmonize kwa kuwa kiasi fulani hivi ukubwa wa nyumba hizi ni sawa. So Diamond Platnumz kwa mwezi pia analipa zaidi ya milioni 8 mpaka 9 kwenye nyumba yake ambayo anakaa. Kwa hiyo pia bilioni 3 mpaka 4 hivi inamtoka kwa mwaka mmoja kwenye hiyo nyumba, kwa sababu kama unavyoifahamu nyumba ya Mondi ni kubwa sana sana sana, na of course yeye anaishi na watu wengi sana, wale madansa wake nini, ndugu sometimes wanakuja, sometimes Tanasha anafika tu na vitu kama hivyo. So now you know kwamba inahitaji vyumba vingi kwanza hiyo nyumba ya Diamond, alafu pia bei kama ndio hiyo bilioni 4 kama nilivyokuambia 3 mpaka 4, basi unajua kabisa kwamba Diamond ni anakaa kwenye nyumba ya aina gani. Nikwambie tu ni kubwa, ukubwa ni wa kutosha kwa sababu anaishi na watu wengi Sana na ana ndugu wengi. So hiyo ndio listi kamili top 10 iliyoshiba kabisa ya mastaa wanaoishi nyumba za kupanga, lakini pia wanalipa kodi kubwa wakisubiri kujenga magorofa yao wenyewe kwa muda wao. Till next time.